We maximize your potential.
Sasa bwana, ni wakati mwingine na wakati mzuri zaidi ambao mtazamaji wa Michael Bella Online upo mbele ya TV yako, aidha uko mbele ya simu ya kiganjani mwako ukitazama lile ambalo tunakuletea kama burudani. Na sisi bwana tupoi wala tuchoki kukuletea wewe burudani. Mimi ni Adani mbele ya mic, nyuma kamera ni G. Leo bwana na wadada wazuri hapa kama unavyowaona wanavutia vutia rangi zao kama zimefanana vile. Na leo bwana nimeamua nikusogezee waimbaji wa muziki wa gospel. I mean muziki wa injili ndo niko nao na watatambulisha, lakini pia tutapiga nao mastori. Sijui nianze kushoto kulia.
Popote pale.
Basi tuanze kwako. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa?
Yeah.
Una afya njema kabisa?
Ndiyo.
Haya, jitambulishe kwa majina.
Yeah, mimi kwa majina naitwa Bitisho aka BTS.
Bitisho aka BTS ambayo yupo mkono wangu wa kushoto, mkono wa kulia yupo mwingine. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Umepoa sana.
Kawaida.
Halafu wewe unaongea kipole sana, ndo gospel au nini?
Kawaida yangu.
Aya, tunataka watazamaji wanaokutazama, nataka wajue majina yako.
Naitwa Riziki aka Riska.
Riziki aka Riska kama anavyoongea bwana mimi. Aya jamani, hawa kama walivyojitambulisha, hawa ni waimbaji wa gospel ambao wanafanya kazi sasa hivi under lebo ya FP nafikiri. Sawa, maisha ya FP yakoje?
Maisha ya FP yapo vizuri. Yeah, yapo vizuri. La hatuna mengi bado ndo tunaanza, lakini yapo vizuri.
Bado ndo mnaanza ila maisha yapo vizuri. Kwako wewe vipi?
Mambo hapo sawa tu.
Mambo hapo sawa.
Si bado ni wapya wapya kwa. Hatuwezi tukasema yani sana sana. No. Yapo tu sawa.
Sawa, wapya kwenye kundi la FP lakini sio wapya kwenye kundi la muziki wa gospel, si ndio?
Ndio.
Au nitakuwa nimechanganya mambo?
Hamna, hapo sawa.
Okay, sawa. Bwana, na nilikuwa nauliza hivi kwamba nyie mlikuwa kwenye group nyingine na sasa hivi mnajikuta mpo kwenye kundi la FP. Ilikuwaje mpaka mkajikuta FP?
Sisi watu wenyewe watu wa FP ndo walitamani tuimbe FP.
Wao ndo walitamani kwamba kule nyie mlikuwa mna mkataba
Wapi?
kule mlipokuwa?
Hiyo ni serious, siwezi nikasema.
No, unajua unatakiwa uzungumze kila kitu ili watazamaji wanaokutazama wajue ametoka kwa sababu hii, kwa sababu hii, ili waweze kukusupport, si ndio Riska?
Ndio.
Sasa kwa upande wako ilikuwaje?
Mimi kwa upande wangu. Mimi ninachokijua, maana sisi tulikuwa ni waimbaji wa Serious Gospel.
Okay.
Serious Gospel haikuwa na masuala sijui ya mkataba, sijui eti ukipata mtu ambaye anahitaji kudhaminia haiwezekani, no. Yaani Serious ipogo hivi. Ukipata mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe unaruhusiwa. Kwa FP wenyewe walituona, wakafurahia na kazi zetu, wakaja kutuchukua. Ndio kama hivi unavyotuona huku.
Kwamba pale hapakuwa shida kwamba hawa tuna mkataba nao mvunje sijui nini nini nini, hivyo havikuwepo.
Hamna, haikuwagi hivyo.
Okay, tuzungumzie kidogo swala la Serious Gospel, maana kule mmefanya kazi vipi, malipo walikuwa wanatoa mazuri?
Malipo kidogo kidogo, sio sana.
Kidogo kidogo?
Sio sana kivile.
Hiyo inaweza kawa moja ya sababu ya kuwafanya nyie mje FP kwa kutegemea kwamba malipo yatakuwa juu.
Wenyewe walitamani tu.
Okay, kule Serious Gospel mlikuwa mnalipwa kwa mwezi au vipi?
Sio kwa mwezi. Yeah. Sisi tunalipwa, tukienda nani studio, tukipata nusu ya hela, tukiona hizi hela ni maki zipo juu sana. Zile ambazo zitabaki wanatugawia nusu. Ndio tunafanya.
Okay. Sawa. Ni kitu gani mtakimisi yani mtakimisi kutoka kwa Serious Gospel?
Tutamisi vingi ila utakachoelewa sio kana kwamba tumeanza kuimba FP eti labda Serious tumeachana nayo, hamna. Bado tupo Serious na tutaendelea kuimba FP.
Samahani ni kutoa kidudu. Okay. Sawa. Ni kitu gani ambacho utakimisi sana Serious Gospel?
Tutamisi vingi ila haimaanishi si kuwa kwenye group lingine eti kana kwamba ndio tumetoka Serious Gospel, hamna. Si bado tuko pale pale, ni kwa ya mama. Yaani tulitoka mbali sana, kwa siwezi nikaachana na ile kundi kirahisi, hamna. Bado tu tupo nao.
Bado upo nao.
Japokuwa hatuwezi kosa kuhamisi, maana kuna muda pengine Wanaweza kuweka ratiba sawa. Leo FP tunatokea tuende studio, Serious tunatokea kwenda studio. Kwa maana Serious tumeshatumikia sana, lazima tutaenda kule wapi? FP tunaenda studio. Yeah. Tukienda kule lazima tutakuwa tunamisi sijui mwalimu wetu, pengine mwalimu akifanya hivi au mwimbaji mwenzangu akifanya kitu fulani, kwa ni lazima ingekuwa hivyo na lazima itakuwa hivyo, labda kuna siku itatokea itakuwa hivyo kwa tutamisi vingi, ila bado tupo kule.
Okay, sawa. Tuzungumzie swala la mkataba kwa sababu mimi ninachoelewa mkataba ni kuna watu wanaandika mikataba inakuwa inakubana kuto kufanya kazi sehemu nyingine. Haswa haswa nyie ukizingatia kule Serious ni sehemu ambayo mmetoka. Unadhani mkataba mliopewa utawaruhusu kufanya kazi huko?
No, si Serious Gospel hatukwegi kuweka mkataba.
Na nazungumzia sasa mkataba wa FP.
Wa FP tutaongea kuhusiana na masuala, ila sidhani, ila bado tujaongea kiundani sana, lakini tutaongea. Tutaongea.
Sawa. Nao mmekuwa na mkataba na FP Gospel. Tutegemee nini kwenu kwanza?
Yeah. Wategemee kufurahi tu. Yeah, wategemee kufurahi kwa sababu nyimbo ambazo tutaleta ni nyimbo za Injili zitawafurahisha. Yeah. Kwa hiyo FB sisi hatuendi FB kisa mkataba. FB hatuendi kisa mkataba. Sisi tunafanya kazi ya Mungu.
Tunafanya kazi ya Mungu.
Yeah.
Kwamba ni kutangaza Injili tu.
Tunatangaza Injili tu. Yeah, kazi ya mkataba ni kazi ya sisi na wale watu ambao tumekuta. Kwa hiyo tuweze tukasema hapa eti sijui FB tunaenda kwa sababu ya mkataba. Tunaenda kutoa kazi ya Mungu, tunapeleka Injili basi.
Sawa. Kwenye mkataba kukiwa kipengele gani unaweza ukakataa huo mkataba na ukaamua kurudi kule ulipotokea?
Mimi siwezi nikakataa chochote. Mimi ambacho nitakuta kwa FB kwa sababu nimetoka Serious kuja FB nivunje mkataba wao ambao nimekuta, hapana. Chochote ambacho nitakuta FB nitaenda nao.
Hicho hicho naenda nacho. Sawa. Swala la kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, mara nyingi kuna wengine wanakuwa wanajisikia upweke, huzuni, yaani kuna wengine wanakuwa wanapungukiwa hadi focus. Kwenu imekaaje? Maana naona kama mna furaha sana kuja FP. Hivi iliwahi kuwa ndoto yenu?
Hiyo ni lazima. Ni lazima tufurahi, maana kila mwimbaji, yani mtu ukiamua kujiunga kwenye masuala ya uimbaji, kila mwimbaji wa Ghana kwenda natamani yani kupata udhamini ule ambao upo nguvu sana. Yani natamani kupanda panda level yani. Yeah. Kwa mimi mpaka nifike FB nijisikie ni mtu mwenye amani, nifurahi, ni kulingana na mapokezi yao ni mazuri. Ya wametukaribisha vizuri, kwa ni lazima nifurahi. Kwa hivyo.
Okay, ni mtu gani uliyekuwa unamtazama sana akiwa FP kipindi upo Serious?
Flower, nakubali sana.
Flower.
Yeah.
Ambaye ni dada yenu mkubwa yule.
Dada yetu mkubwa.
Si aliwatangulia?
Kwenye kazi huko FP, yeah, ametutangulia, ila kwenye game si tumetangulia.
Ah, sasa hivi anataka kwa juu yenu. Wewe unajisikiaje Flower kuwa dadako?
Yeah, nasikia furaha.
Kweli. Leo hii mmekuwa kwenye nyumba moja pamoja na Flower. Mliwahi kufikiria labda kufanya naye collab kipindi mpo Serious?
Hamna. Ila ni vitu vya uongozi. Kwenye upande wetu sisi tunaga tunaletewa ratiba. Wala sio tuage tunapanga. Viongozi wenyewe wanaleta ratiba ya tutapiga collab na mtu fulani. Kwa hiyo sisi hatukuwa tunafikiria hivyo. Labda viongozi walikuwa wanafikiria lakini walikuwa bado hawajatangaza.
Sawa, nitawapa sekunde 5 za kufikiria kwenye swali hili. Hivi nikiwauliza kuimba nyimbo, mtaniimbia nyimbo ambayo mmeifanya FP au ya gospel? Naomba wote kwa pamoja mnijibu hili swali kwa sekunde 5 za kufikiria. Sogeni kwenye mic.
Tutaimba wimbo wa Serious Gospel kwa sababu FB hatujafanya kazi yoyote ile.
Aha, kumbe hamjafanya kazi. Basi naomba mtupeni kionjo kidogo tusikie sauti zenu live live. Shikeni mic jamani.
Jamani wewe.
Usiniseme, usiniseme, njoo tukae chini tuyamalize. Mimi mwenzako nimeshasameaga, njoo tukae chini tuyamalize. Ni kosa gani lisilosamewa? Njoo tukae chini tuyamalize.
Bwana we, na kinachonifurahishaga kwa wasanii huwa anamaliziaga na mbwembwe zote. Umesikia? Hey. Jamani mimi sijui kuimba. Anyway, nataka niulize swali. Mmefanya vizuri, kwanza niwapongeze.
Asante.
Kipindi mnaimba huu wimbo, kitu gani kimewajia akilini moja kwa moja?
Maana hapo kipindi tunaimba wimbo tu, kipindi mwalimu anatufundisha hapa.
Kipindi hapa mmeimba live.
Tunaomba tu kwanza na tuseme maana tu tuna focus kwenye vitu.
Umejikuta na focus sana.
Ya hisia zimeniingia, yani nimejikuta nimehama yani.
Vipi wewe Riska?
Mimi umejaa vitu vingi.
Kama vile
Unajua tu sasa hivi tuna mambo mengi, tuna vitu vingi sana. Zaidi sana si vijana sasa hivi hatupendani tuseme, yani utakuta mwenzako ukiwa naye yani anajionyesha mwema, ile tu mkipana mgongo tayari ashaanza mambo mengine kwa sijui nini. No, kwa muda kama na mtu kama Mkristo utakiwa kuwa kama hivyo. Yani inatakiwa mwenzako akikosea mfate, mrekebishe, mwambie sijui mwenzangu hapo umekosea, watu hatutaki kuishi hivi ko.
mrekebishe.
Yani waga nikiimba wimbo ni mambo mengi waga yananijia. Na upendaga sana mimi kwa upande wangu, maana unashawishi na una ujumbe mkubwa sana. Yeah, ni hivyo.
Sawa. Kutoka Serious mlikuwa mna mwalimu, lakini hapa pia FP mtakuwa mna mwalimu. Mnatamani mwalimu wa FP afanane na mwalimu wa Serious kitu gani?
Kwenye uimbaji, maana hapa mimi siwezi nikasema eti amfanane mwalimu wetu kwenye kitu fulani, kwa sababu yeye ana viwango vyake na mwalimu wetu ana viwango vyake. Ila ambacho mimi nitaomba sana afanane mwalimu wetu ni ile tu ukarimu sana na watu wake.
Karimu.
Ya, kwa sababu mwalimu wetu ni mtu ambaye tukikutana naye utajikuta tu upo up yani, unajisikia uko na furaha.
Ni mtu anakuja anajaza furaha.
Ya, maana anaga eti ile mambo ya ubaguzi. Ni mtu ambaye ni mtu wa watu wote. Kwa hiyo mimi siwezi nikamwambia fanana mwalimu wetu kiwango fulani amzidie.
Very simple.
Kila mtu ana viwango vyake. Kwa hiyo ambaye tutamkuta tutaenda naye hivyo hivyo.
Okay, kwako wewe Riska utatamani amfanane mwalimu wako kitu gani?
Amfanane mwalimu wangu. Siwezi nikasema chochote maana mwalimu wangu alikuwa na ya kwake, naye pia atakuwa na ya kwake. Pengine anaweza kumfanana sijui kuimba au sijui ile ukarimu, ila naye atakuwa na ya kwake. Kwa kila mtu na mambo yake. Akikuwa mkarimu tunaenda naye hivyo, akikuwa na mambo yake tunaenda naye hivyo. Yaani ni hivyo. Ila natamani sana awe mkarimu kwetu kama alivyokuwa mwalimu wetu.
Okay, anyway, tuende kwenye maisha ya kawaida, tuachane kwanza na mambo ya mziki nini nini nini. Okay. Tuachane na mambo ya mziki sasa hivi, tuzungumzie kwanza mambo ya kawaida. Of course nyie ni wasichana, nyie mna maisha mnayoyaishi. Hivi DM zenu zinakuwa zinajaa wanaume kujaribu kuwatongoza?
Ya, wapo.
Na ili mwanaume awe na wewe inabidi awe na kigezo gani?
Awe na kigezo gani? Vigezo ni vingi tu.
Kama
Mimi mwanaume ambao natakaga niwe naye, kwanza mimi natakaga mwanaume tuwe tunaelewana cha kwanza.
maelewano,
Maelewano, au ananijali. Ya, na mimi pia nimjali. Sio mtu anijali tu mimi, mimi nisimjali yule mtu. Nataka awe ananijali, mimi nimjali. Na hao mwanaume ambao wako tofauti tu. Au tofauti au ambao ana msimamo.
Awe na msimamo kama ilivyosimama kamera.
Sio kamera. Awe na msimamo, sio anakuja ananiambia eti nataka hiki sijui 1 2 3, nikimuuliza yeye sikusema hivyo. Mwanaume anatakiwa awe na msimamo.
Sasa una mahusiano? Wana gospel wengi wanakuwa na mahusiano. Okay, hiyo ni nzuri sana. Basi nikupe hongera. Kwako Riska vipi? Nimeuliza hivi. Hivi wana gospel mara nyingi huwa ni masingo. Wewe kwako inakaaje?
Mimi sipo single. Yeah, mimi mchumbani naye.
Mchumba unaye na unatamba naye.
Yeah. Yeah.
Haya bwana, hao ni Riska pamoja na BTS ambao tulikuwa nao kwenye mic za Michael Bella Media. Lakini mpaka hapo nafikiri umesikia kile ambacho wamekieleza kutoka midomoni kwao, lakini pia kichwani mwao. Hawa ni wasanii ambao walitokea Serious Gospel Music na sasa hivi wapo FP Gospel Music, wote wanafanya kazi za Injili. Nao mpaka hapo mimi niseme sina la ziada, isipokuwa tu endelee kuwafuatilia kama ulivyosikia majina yao, usisite kuwaunga mkono, kwa maana na mimi pia niko hapa kwa ajili ya kuwapa support. Chao.
Bella Media, we maximize your potential.